Klabu ya Yanga imebakiza mechi 11 kumaliza msimu wa mwaka 2023 2024, sita zikiwa ni nyumbani lakini tano ugenini. Kiungo wa timu hiyo STEPHANE AZIZ KI amesema Yanga ina kila sababu ya kutoa ubingwa msimu huu. Na Yanga inaongoza ligi kwa pointi 49 baada ya kucheza mechi 18 ikiacha kwa pointi 5. Azam FC ambayo ipo na nafasi ya pili kwenye msimamo ikiwa na pointi 44 na baada ya kucheza mechi 20. Huku timu ya wananchi msimu uliopita ilitangaza ubingwa kabla ya mechi mbili za mwisho kumaliza ligi kuu. Na kiungo huyo ambaye ni kinara wa upatikaji wa mabao Yanga, huku kwenye ligi kuu akifungana na Feisal Salum Feitoto kwa upatikaji wa mabao 12, amesema kuwa anawaheshimu wapinzani wanaocheza nao na lakini anaamini kikosi cha Yanga ni bora zaidi na kinastahili kutoa taji la ligi kuu bara kwa msimu wa tatu mfululizo. Lakini Yanga iko katika ubora wa juu ikishinda mechi sita mfululizo za ligi kuu tangu ilipotoka sare ya bila mabao dhidi ya Kagera Sugar Februari 2 ugenini kwenye uwanja wa Kaitaba Kagera. Katika mechi hizo sita ambazo Yanga imeshinda mfululizo, imefunga jumla ya mabao 16 ikiruhusu manne tu. Wananchi wamepangiwa kuwakabili mabingwa mara sita mfululizo wa ligi kuu ya Afrika Kusini Mamelodi Sundowns katika mechi yao ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika itakayochezwa kati ya Machi 29 hadi Machi 31. Mamelodi ambayo inafukuzia taji lake la saba mfululizo ikiongoza ligi ya PSL kwa tofauti pointi 13 juu ya Orlando Pirates huku ikiwa ina mechi mbili mkononi. Katika miaka iliyopita tangu mwaka 2014 imetwaa taji la Afrika Kusini mara nne ikiliachia mwaka 2025 kwa Kaizer Chiefs na mwaka 2017 kwa Bidvest Wits. Na huo ni mwisho wa habari za michezo kutokea hapa Nyamunga Media. Usisahau kulike, kucomment na kushare video zetu ili kuwafikia watu wengi kabisa. Asante na kwa hiyo.